الله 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 الله، علي اتوضى وقام صلى الفجر ولف في مصر وحواليها.
يا ربي ومن قلبي كده من ملها، الله الله على الأزهر، الله أكبر كمان
الله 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 الله، أم الدنيا
وصلح لنا
وأكتر. لو قلت.
لو قلت أوصفها أنا مش هنصفها وأكفيها.
وأعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين، وعلمنا التأويل والتفاسير، وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من آمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kuifasiri neno kwa neno, walaqad ataina, hakika tulimpa Musa alkitaba, tukampa Musa alkitab at-Taurat, waqaffaina, tukafuatisha, min ba'dihi, baada ya Musa, birrusul, tukawafuatisha mitume, ay atba'nahum, tukawafuatisha rasulan fi ithri rasul, mtume baada ya mtume. Wa ataina, tukampa Isa ibn Maryam albayinat, tukampa Isa mwana wa Maryam albayinat, almu'jizat, miujiza, ka ihya'i almauta, kama kuwahui waliokufa, wa ibra'il akmahi, na kuwapoza kongo sakafu, wal abrasu, na wenye mbalanga zile. Wayadnahu, tukamtia nguvu Isa, qawainahu biruhil qudus, ruhu ya utakatifu. Hapa atuambia ruhul qudus min idafati almawsufi, ni kuitegemeza ile ilosifiwa ila sifa. Manake hii ni biruhil qudus, ruhu ilokuwa ruhu ya utakatifu, utaifasiri kwa idhafa, lakini asili yake biruhil sifa ya ruhul muqaddasa, ruhu ambayo imetakaswa. Biruhil qudus utafasiri kwa idhafa, ruhu ya takatifu, lakini kwa hakika haifasiriwi kiidhafa, yafasiriwa kisifa. Ruhul Qudus yani ruhu yenye sifa ya utakatifu. Ukifasiri ruhu ya utakatifu utaifanya ile kudusi ni mudhafu ya ruhu, lakini ukifasiri arruhul muqaddasa ni ruhu takatifu yenyewe. Jibril, yani Jibrili, litaharatihi, kwa sababu Jibrili ni tahara. Yusuf, litaharatihi, kwa sababu malaika siku zote ni masumin.
Ma'ahu haythu sar, ikawa ile ruh ya utakatifu yenda na Jibrili popote Jibrili endapo. Falam tastaqimu, lakini hamukunyoka nyinyi Bani Israili. Waqafayna min ba'dihi birrusuli wa atayna Isa ibn Maryam albayinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Hiyo ndio aya ya 87 katika surati Al-Baqara. Afakullama ja'akum rasulun, basi kila akiwailia mtume bima la tahwa, kwa namna ambayo kwamba hazipendi, tuhibbu anfusukum, nafsi zenu, min alhaqi, istakbartum, nyinyi mwafanya kibri, takabbartum an ittiba'ihi, mwafanya kibri kumfuata mtume. Jawaban, hii ni jawabu kullama, jawabu ya kullama. Ile kullama ni katika hurufu shartiya ambazo zataka jawabu, ni kama in, ni kama mahma, ni kama kullu, saa nyingine kama hapa afa kullama ni sharti yataka jawabu. Afa kullama ndio kaambiwa hapa, wa huwa mahallu istifham, ni jawabu ya sharti lakini iko katika mahallu istifham. Walmuradu bihi, na muradi wake at-tawbihu, ni kujereshwa. Fafariqan, basi kipote, minhum, katika hao mitume, kadhabtum, muliwakanusha. Fafariqan imenasibishwa kwa nini? Imenasibishwa kwa sababu ni mafuulu muqaddam. Fafariqan, pote, minhum kadhabtum ka Isa, wa fariqan, na pote, na hapa pia imenasibisha ni mafuulu muqaddam. Wa fariqan taqtulun, mwawaua mitume wengine mwawakanusha, mitume wengine mwawaua. Ni kama kunena kadhabtum fariqan wa taktuluna fariqan. Wa fariqan taqtulun, hapa imefasiriwa almudhari lihikayati alhali almadiya, kuifasiri hali iliyopita. Taqtuluna, je, ile taqtuluna ni fi'lu mudhari, na fi'lu mudhari yaonesha ni mpaka kesho mitume huuawa? Imeetwa kwa mudhari lakini kufasiri madhi. Hikayati almadhi ay qataltum ka Zakaria wa Yahya, ni kama sura mliomuua Nabii Allah Zakaria na Nabii Allah Yahya. Kwa sababu hiyo, hizi ndizo zilikuwa tabia za wale Banu Israili, mitume wengine wakiwaua na mitume wengine wakiwakanusha. Na hii ilikuwa ndio ada, ilikuwa ndio ada ya mitume wote, wakikanushwa, wakiuawa. Na ndio utaona kwamba haki siku zote haikubaliki, maanake hakuna mtu ambaye ni mkweli zaidi ya mitume. Sasa ikiwa mitume huuawa, mitume hukanushwa, ni maana kwamba siku zote watu watakwenda kinyume na ukweli. Hakuna bora na mtukufu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia namna alopingwa, namna alopigwa, namna mpaka kutolewa Maka, kuswali ikawa mwisho hutukuliwa matumbo ya ngamia alotindwa kipande, akaenda akawekwa kwenye kichwa chake asipate kuswali. Ndio Qur'ani ikatuambia, araaita alladhi yanha abdan idha salla, mtume aswali kutukuliwe kipande cha matumbo ende aekewe kwenye kitwa. Ni hadi kwamba watu walikuwa hawaitaki haki. Lakini ni kama sura wanenao Waswahili, haki ni kama mafuta. Mafuta ukiatia kwenye mai hata tono tu, mafuta yatakuwa yako juu siku zote, hayazami mafuta. Mafuta yoyote ukayatia kwenye mai, kwenye kikombe, kwenye bakuli, Basi mafuta siku zote huwa yako juu. Ndio qul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Namna itakayokuwa haki yafinikwa, lakini mwisho itadhihiri ionekana. Ndio Waswahili Waarabu wana mfano wanena, al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr. Urefu usiku sura utakaokuwa mrefu, lakini alfajiri itatokea, itatokea, hakuna namna. Hawa waliwakanusha mitume, na si mwanzo tu, toka mitume wote waliotangulia, toka Abul Anbiya Nabii Allah Ibrahim, ambapo Qur'ani inatuambia huwa alladhi sammakum muslimin, yeye ndo aliomkuwa nyinyi ni muslimin, yeye ndiye babetu Abul Anbiya, baba wa mitume. Kwa nini Nabii Ibrahim ambiwe ni baba wa mitume? Kwa sababu yeye alimzaa Ismail, akamzaa Ishaq, Ishaq akamzaa Yaqub, Yaqub akamzaa Yusuf. Yusuf ni Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim. Yusuf mwenyewe ni mtumi, babake Yaqubu ni mtumi, babake Yaqubu ni Ishaq ni mtumi, babake Ishaq ni Ibrahimu ni mtumi. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowauliza masahaba, mwamuyua Al-Karim ibnul Karim ibnul Karim, masahaba kwamba ni wewe ya Rasulullah. Akamwambia si mimi, ni Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Basi Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alikuwa na Uislamu, na mitume wote walikuwa ni Waislamu, na mitume wote walikuwa wakiswali. Nabii Ibrahim ni Muislamu kwa sababu aya yatuambia Rabbana waj'alna muslimaini laka. Nabii Ibrahim aomba awe ni Muislamu, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak, na katika kizazi chetu pia kiwe ni Waislamu. Wa arina manasikana, utuoneshe ibada zetu. Watub alaina innaka anta tawwabur rahim, utusamehe sababu wewe ni mwingi wa kusamehe. Nabii Ibrahimu ni Muislamu kwa mujibu wa aya sura inenayo. Kisha Nabii Ibrahimu huyo huyo akimwambia Mola, Rabbi wajalni muqima salah, nijalie mimi naisimamisha swala. Wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal innaka anta samiu du'a, Mola pokea dua zetu, tuoneshe namna ya kuswali. Tutapata kwamba mitume toka nyuma ni Waislamu mpaka mwisho ni Waislamu, toka nyuma wakiswali mpaka mwisho wakiswali. Na ni hikma gani Qur'ani kutuonesha kwamba mitume walikuwa ni Waislamu na wakiswali? Kwa nini wasituambie mitume walikuwa ni Waislamu na wakitoa zaka? Kwa nini Qur'ani isituambie kwamba mitume walikuwa ni Waislamu na wakifunga? Kwa nini isituambie mitume walikuwa ni Waislamu na wakihiji? Hasa imekusudiwa swala kwa sababu swala ni kama sura anena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Swala ni nguzo ya dini, aisimamisha swala ameisimamisha dini. Angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye kuiwata swala ameivunja dini. Lau ukaipima swala wewe na ibada nyingine zote katika nguzo tano, utaiona swala ni tofauti kabisa. Shahada ukisha kupiga basi, huambiwi kila siku upige shahada, illa waliyadhu billah, mtu akirtadi atarudi apige tena shahada, na lile shahada lipigwalo katika swala si lazima, ni lazima katika swala, lakini si lazima kwamba ni lazima upige shahada wewe utakuwa ndio Muislamu. Sasa utaiona shahada ni mara moja tu katika maisha yako, hata kwenye swala. Baada ya shahada hatukuambiwa ni zaka, Wala hatukuambiwa ni somo, wala hatukuambiwa ni haji. Tumeambiwa arkanu lislami khamsa, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah, kisha wa iqamu sala, kuisimamisha swala. Swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kupoa mbinguni, tofauti ya saumu na zaka na hija alifaradhiwa hapa hapa kwenye ardhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Swala siku moja ni mara tano. Swala haina udhuru, hata kama huwezi swali, hata kama uko wapi kwenye jihadi, pigana jihadi yako na wewe uswali. Tofauti ya zaka, si watu wote zaka ni matajiri. Somu ni kwa awezao, ikiwa huwezi au uko kwenye safari utakula kama sura ijulikanayo, lakini swala huna namna ya kula, swala huna namna ya kuiwata, lazima uswali tu, uweko popote lazima uswali. Ikiwa huwezi kusimama utaketi, huwezi kuketi utalala, huwezi kulala utapitisha nguzo moyoni, lakini utaswali. Ndio ukaona kwamba mitume wote tuambiwa walikuwa wakiswali kama sura tulotoa ushahidi wa Nabii Allah Ibrahim ambaye yeye ni Abul Anbiya, baada kwamba yeye ni Muislamu na kuswali. Haya, Nabii Allah Ibrahim alimzaa Nabii Allah Ishaq na Nabii Allah Yaqub. Tayari Nabii Ibrahim tumeweza kusikia namna akimuhusia Ishaq na Yaqub, Rabbana wa arina manasikana, Rabbana waj'alni muqima sala, rabbi ij'alni muqima sala. Nabii Yaqub kama sura tuambia Qur'an, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun, musife illa na nyinyi ni Waislamu. Sasa utaona mitume wote wana mambo mawili, wana Uislamu na wana swala. Tukitoka hapo sasa, ndio Mwenyezi Mungu atuambia waqaffaina, tukafuatisha, min ba'dihi walaqad ataina Musa alkitaba, tumempa Musa kitabu na tukafuatisha min ba'dihi birusuli, na mitume. Baada ya Musa alikuwa Nabii Allah Isa, baada ya Nabii Allah Isa alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, ina maana baada ya Nabii Musa ni Isa, baada ya Isa ni mtume? La, kuna mitume wengi baada ya Nabii Musa. Kuna Harun, kuna Yusha, kuna kina Hazaqi. Mwenyezi Mungu atuambia, amwambia mtume, kuna mitume minhum man qasasna alaik, kuna mitume tumekupa, tumekueleza wewe katika Qur'ani Muhammad. Wa minhum man lam naqsus alaik, na kuna wengine hatukukwambia. Mitume kama sura wanao wenye tauhidi, kuna sampuli mbili, kuna al-anbiya na kuna al-mursalin. Anbiya ni jamu ya nabii na mursalin ni jamu ya rasul, au ar-rusul ni jamu ya rasul. Al-anbiya mitume ambao kwamba wao hawakupewa sharia wala hawakuambiwa wafanye tablighi. Ulama wa tauhidi watuambia hawajulikani hesabu yake. Ama ar-rusul waliopewa utumi na wengine wakapewa zitabu, wengine wasipewa zitabu, ar-rusul ni 124,000, ambapo hao wote Mtume Muhammad hakuambiwa. Katika Qur'ani wametajwa mitume 25 tu. Katika hao 25 kuna walioelezwa hadithi zao kiurefu na kuna wengine hawakuelezwa. Ndio Qur'ani ikamwambia Mtume, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus, wengine tumekueleza, wengine hatukukueleza. Sasa baada ya Nabii Musa Ni Nabii Isa. Na hapa twaelezwa Nabii Musa na Nabii Isa kwa sababu ndio watu ambao wana dini ambazo zina asili. Kwa hiyo dini ni kitu gani? Dini ni mkusanyiko wa sharia na katiba ambazo watu wazifuata, na si kwamba kila dini ni dini. Kuna dini nyingine hata hufai kuzieleza wala kuzitaya. Dini watu wakusanyane wawili watatu na ngoma zao za kweli na urongo, wazunguke barabarani ati ni dini. Lakini hizi tuweza kuzihesabu ni dini kwa sababu hawa ni mitume, na ndio uzuri wa Uislamu. Uislamu ni kwamba twawaamini mitume wote. Amana rasulu bima unzila ilayhi, miongoni mwa nguzo za imani antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, na mitume wote. Ndio kisa hiki tulikieleza hapa na watu tukieleze tena, wakati ilipokuwa kuna mijadala baina ya kwamba ni dini gani ambayo yafaa. Musa wafuasi wake ni Mayahudi, ambao kwamba Yahudi ni katika mitume wa nyuma, na Musa na Isa wafuasi wake ni Banu Israili. Israili ni Yaqub. Sasa hizi ndizo dini ambazo mpaka sasa katika ulimwengu ziko, Uyahudi na Ukristo na Uislamu. Hizi ndizo dini ambazo waweza kuzizungumza, huwezi kuziandama zingine kwa sababu zimebadilishwa. Hiyo Taurati na Injili, ukisoma Agano la Kale na Agano Jipya, ukisoma Barnaba, ukisoma Yohana, ukisoma zitabu zao zote utaziona zimebadilishwa hiki na hiki. Ndio wala tashtaru bi ayati llahi thamanan qalila. Lakini mitume tuwaamini ni wetu, bali utaona katika Qur'ani yote mitume wameelezwa, kumwelezwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini namna tukubalio sisi ni kwamba hawa ni lazima wamfuate mtume na wawate sharia zao, maadamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa. Kwa sababu ukizisoma aya za Qur'ani baada ya kuthubutisha kwamba ni Waislamu mitume, angalia Nabii Musa. Nabii Musa Qur'ani inatuambia wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bimisra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa aqimu as-salah wa bashiril mu'minin au bashiril muhsinin. Mwenyezi Mungu atuambia tulimpa wahi Nabii Musa na Harun an tabawwa'a liqaumikuma bimisra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa aqimu salah, musimamishe swala. Baada kwamba wao ni Waislamu, kisha wasimamishe swala. Sasa Nabii Musa akawaambia kaumu zake, idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Nabii Musa awaambia kaumu zake, wa idh qala Musa, sikiza uzuri Qur'an, wa idh qala, niweze kuyua nipate dalili, lakini umekwenda hakika. Qala Musa liqaumihi, awaambia kaumu zake tu. Na Nabii Isa awaambia kaumu zake, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila. Hapa pana tofauti mbili. Tofauti ya kwanza, Nabii Musa awaambia wa idh qala Musa liqaumihi. Tofauti ya pili, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil. Nabii Musa hakuambia ya bani Israil na Nabii Isa hakuambia ya qaumi, kwa sababu Nabii Isa hana baba, ni Ruhul Qudus. Mwenyezi Mungu alipenda kumuumba akamuumba tu. Sasa kaumu huwa wamelingana kwa upande wa baba, maadamu huna baba huna kaumu. Ndio Qur'ani, Nabii Isa akawa mkuu wa watu wake, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil, bani Israil.
Na Musa awaambia kaumu zake, wa qala Musa liqaumihi. Utaona ule utumi wao umefungamana na watu wao, haukufungamana na watu wote. Kwa hivyo ni wazi kwamba wao akia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima wamwamini na sharia lao litakuwa halifai tena. Ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa yeye, inna arsalnaka rahmatan lilalamin wa arsalnaka ila nnasi kafa, sisi tumekutumiliza Muhammad kwa watu wote, ila nnasi jamian, kwa watu wote. Sasa ikiwa mtume ametumilizwa kwa watu wote, ni lazima hawa sharia yao waiweke mbali, wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Juu la kwamba twamzingatia Nabii Musa na twamzingatia Nabii Isa. Nilipo Misri nilikitoa kisa hiki na kitoa tena, kulipokuwa kuna mivutano ni dini gani ifaao, ikawa sasa kuna Mayahudi na Wakristo na Waislamu, kwa sababu kulikuwa kuna mivutano ni dini gani ya usawa. Sasa ikawa ni lazima wale mapadri wakusanyike na wale maabishop wale wakusanyike na ulama wa Kiislamu. Ikawa sasa kila mtu atakiwa atoe hoja yake, ikawa kila mtu hatoi hoja, wamenyamaa. Ndo akainuka Sheikh Muhammad Abdo katika wanazuoni waliokuweko Misri, akanena maneno haya, akamwambia in kanat alyahudu dakhilina aljanna liannahum amanu bi Musa wa nahnu dakhiluha liannana amanna bi Musa kadhalik wa idha kanat an-nasara dakhilina aljanna liannahum amanu bi Isa wa nahnu muslimuna dakhiliha lianna wa nahnu almuslimuna dakhiluha liannana amanna bi Isa kadhalik wa idha kunna nahnu almuslimun wa idha kunna nahnu almuslimun dakhilina aljanna falan tadkhulaha alyahud wala an-nasara liannahum lam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akanena kwamba ikiwa Mayahudi wataingia peponi kwa sababu wamemwamini Isa, wamemwamini Musa, na sisi Musa ni wetu, na sisi tutaingia peponi. Na ikiwa ni Manaswara wataingia peponi kwa sababu wao wamemwamini Nabii Isa wa Kristo, na sisi tutaingia sababu Nabii Isa ni wetu. Lakini ikiwa sisi Waislamu ndio tutakao kuingia peponi, Mayahudi na Manaswara hawaingii peponi kwa sababu wao hawakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno mazito mazuri. Sasa utaona kwamba Mtume Muhammad ni katika ulul azmi, Nabii Nuhu ni katika ulul azmi, Nabii Ibrahim, Nabii Isa, Nabii Musa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote kama sura tulieleza 124,000 waliotajika kwenye Qur'ani ni mitume 25. Hao kuna wengine wameelezwa kiurefu, wengine hawakuelezwa. Lakini sisi tuamini kwamba Uislamu ndio dini ifaao kufuatwa baada ya hawa mitume walokuya, kwa sababu nyingi ambazo kwamba tutazieleza. Lakini Qur'an inatuambia walaqad ataina Musa alkitab wa qaffaina, tukafuatisha sana. Na hii ni qaffa kama sura wananao wenye sarfa, ziyadatul mabna ziyadatul maana. Fiili ikiwa ina harufu nyingi na fasiri yake huwa pia ni zaidi, ni nyingi. Kwa mfano qaffa ina harufu nne, ni rubai, qafu, fai na shadda na ile ye ya mwisho. Na qafa ni thulathi, ina qafu na fai na ye ya mwisho. Sasa ukinena qafa ni tofauti tafsiri yake, na ukinena qaffa ni tofauti tafsiri yake. Qafa amefuata tu, lakini qaffa amefuata sana. Ni kama katika Qur'ani ziko nyingi. Dhabaha ametinda, Lakini dhabaha ukitia shadda ametinda sana. Ndio hata ikaya kwenye Qur'ani wakati alipokuwa Firauni awatinda wale Bani Israili, haikuwa wayadhbahuna, imekuwa wayudhabihuna, ilikuwa akiwatinda sana. Lao Qur'ani inatuambia wayadhbahuna, ingelikuwa wakitindwa wawili watatu, lakini wayudhabihuna ndio ziyadatul mabna, ziyadatul maana. Sasa Uislamu ndio ukaya ukafinika dini zote hizo, kwa sababu Uislamu ni dini ya mwisho na ni dini ya haki. Na kama sura waabudu hao Wakristo wao tatizo kubwa walionalo ni kwamba hawamwelewi Nabii Isa ni baba, ni Mungu baba au ni Mungu mama au ni Mungu mwana, kwa sababu wao hunena ikiwa Nabii Isa ni Mungu, wao hunena kuna Mungu baba aliyomweta Nabii Isa, sio? Sasa sisi tunanena ikiwa kuna Mungu aliyomweta Nabii Isa, Mungu utakuwa ni Mungu. Kisha na Nabii Isa naye ni kijana cha Mungu, naye ni Mungu. Kisha na Maryam aliyomzaa Isa naye itakuwa ni Mungu pia. Sasa itakuwa Mungu ni watatu: Mungu baba kama solone na wao, Mungu mwana, Mungu mama, Roho Takatifu. Sasa Mungu ni upi? Sisi hatuamini haya. Sisi tuamini kwamba Nabii Isa Abdullahi wa Rasuli. Na hata alipozaliwa Nabii Isa, kitu cha kwanza alokitamka Sayyidatuna Maryam amemtukua Nabii Isa. Banu Israili wakamwambia Sayyidatuna Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, umeleta kitu wewe cha kutukiza kabisa. Fa asharat ilayhi, Sayyidatuna Maryam akamwambia zungumzani na huyu kijana, amemtukua mtoto. Wakastaajabu, wakamwambia kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, tutanena iye na kijana ambaye kwamba uko kwenye mlezi, kijana kitoto. Kitu gani kilomfanya atamke Nabii Isa? Kitu cha kwanza alotamka aliwaambia inni Abdullah, hakuambia inni ibnullah, inni Abdullah. Atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis-salat, ndio hiyo wa awsani bis-salat waz-zakati ma dumtu hayya. Nabii Isa mwenyewe anena mimi Abdullah. Sasa nyinyi mtuambie hapo kwamba Nabii Isa ni Mungu, na Maryam naye na yeye Mungu Baba. Sasa tushike wapi? Sisi Waislamu tuamini kwamba Mungu ni yeye tu. Lau kana fihima alihatun illa Allah lafasadata, lau kwamba kuna Mungu isokuwa Mwenyezi Mungu kweli kweli, lafasadata. Lau kuna Mungu wawili watatu zangaliharibika, kwa sababu Waswahili wakwambia mafahali wawili hawaketi zizi moya. Fahali katika hayawani, huno ni mfano, hawezi kuketi kwenye kizizi kimoja, ule atampiga huyu na ule atampiga huyu. Na leo kwamba kuna Mungu wa yu na Mungu wa tini au Mungu ni wawili, wangalishindana. Ule wa yu amwambia wa tini, bwana mimi nitakuteremsha mvua. Huyu wa tini ambaye usiteremshe bwana, huku watu taabani. Wa yu ambaye nitateremsha, wa tini ambaye usiteremshe bwana, wangalipigana kisha, kwa sababu kila mmoja anataka kuonesha ujeuri wake. Ni kama sasa tuwaona kuna mivutano baina ya NASA na Jubilee, ule amtaka huyu na ule amtaka huyu, tumshike nyani sasa? Kila mmoja anataka kuonesha nguvu zake. Na leo kwamba basi na Mungu ilikuwa namna hiyo, ingelikuwa matata sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Hata kuna kisa kilitokea, kuna mmoja katika watu wa Siu alikwenda kuva baharini. Alipokwenda kule jahazi yake ile ikamharibikia, matanga yakakatika, foromani, dasturi zile jahazi, usiku dharba, mvua, asipate chochote. Akia huku serikali, askari kamshika, kamweka ndani toka asubuhi mpaka alasiri, taabani akitoka. Kisa wapi? Akia ilikuwa wakati hono ni mwenye darusi Al-Habib Aidarus, Akia ule wana akamwambia mwenye yeo nimeamini kwamba Mungu ni mmoja. Mwenye akamwambia siku zote, akamwambia taabu ilionipata mwenye, lao kuna Mungu wa pili wallahi angalinisaidia, lakini kwamba Mungu mwenyewe ni mmoja, hufanya litakalo, yafalu ma yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya litakalo. Ni kisa cha kutekesha, lakini chaonesha na ukweli na tauhidi. Aona kwamba zile taabu alizipata, lao kuna wa pili Mungu angalimsaidia, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni hoyo hoyo, hufanya litakalo. Ndio itikadi yetu sisi Ahlus Sunna, ndio itikadi yetu sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu ni yeye tu, lam yalid wala yulad. Hata Alimamu al-Busiri ana abiati zake katika kuwajeresha hawa manasara wa Kristo na Mayahudi, anena ajaban lilmasihi baina an-nasara wa ila ayi walidin nasabuhu. Ajabu hawa manasara wa Kristo hawa kwa huyu Nabii Isa, wa ila ayi walidin nasabuhu, babake ni upi huyo Nabii Isa? Babake ni upi? Aslamuhu ila alyahudi wa qalu innahum ba'da dharbihi salabuhu, wao waliwatia Mayahudi, Manasara walimtukua Isa wakamwata kwa Mayahudi, kisa hawa Manasara wakanena hawa Mayahudi ndio waliomuua Nabii Isa, tena walimuua kifo kiovu, wadaio wao Manasara walimuua kinamna gani? Baada ya kumpiga salabu, wakamsulubu, wakamweka kwenye misalabu. Al-Imam al-Busiri awauliza, fa idha kana ma yaquluna haqqan wa sahihan fa aina kana abuhu, ikiwa ni kweli hayo yanenayo na ni sawa, basi babake huyo Nabii Isa alikuwa wapi? Kijana chake atungikwa kwenye ukuta, apigwa misumari, na yeye Mungu aangalia tu na ni kijana chake, ikiwa ni kweli. Fa aina kana abuhu hina khalla ibnahu rahina al-aadi atarahum arlahu am aghlabuhu, babake alikuwa wapi wao walipomwatia Mayahudi? Ikiwa wamemuua kinamna hiyo, basi hala tuambieni, aradhuhu am aghlabuhu, walimfurahisha au walimkasirisha babake? Aendelea, fa idha kana radhiyan biadhahum, ikiwa babake huyu Nabii Isa aliridhika Mayahudi wa muudhi, fa idha kana radhiyan biadhahum fahmiduhum liannahum adhabu, basi washukuruni Mayahudi kwa sababu wao wameweza kumwadhibu Mungu. Wala in kana sakhitan, ikiwa Mungu alikuwa amekasirika lakini hakuweza kufanya neno, hao wakamsumbua kijana chake. Wala in kana sakhitan fatrukuhu, mwateni huyu Nabii Isa, waabuduhum, muabudu hawa Mayahudi, liannahum ghalabu, sababu wao walimshinda Mungu. Mungu hakuweza kumnusuru kijana chake. Lakini sisi Waislamu hatuna itikadi hizo. Sisi ni kama sura inayo Qur'ani, lam yattakhidh sahibatan wala walada. Ndio tukaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akatupa dini hii ambayo kwamba ni safi, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hata kuna kisa, kuna watu watatu walitiwa jela kwa kosa moja, wote walishikwa kwenye msako wakatiwa ndani. Sasa ikawa katika wale walioshikwa kuna Muislamu na kuna Mkristo na kuna Mbaniani, na Mungu akajalia ule Mbaniani akatiwa ndani na salamu wake. Sasa ikawa ikatokea ikawa ule Muislamu ametolewa siku ya pili, ule Mkristo na Mbaniani bado tu hawakutolewa. Wakawa sasa kumwambia ule askari siku ya tatu, na ule askari alikuwa ni Muislamu, akamwambia mbona bwana ule ametolewa? Ule askari akawa huwatezea, kwamba ule ametolewa kwa sababu amemuomba Mungu wake mbinguni, Mungu wake amemsaidia, amemtoa.
Mimi akamwambia wewe Mbaniani, wewe Mkristo, wewe Mola wako amesulubiwa, amepigwa misumari, hawezi kuitetea yeye mwenyewe, atakutetea wewe uliotiwa ndani. Yeye mwenyewe amefungwa, hana la kufanya. Na wewe uliofungwa na sanamu wako, umefungwa na Mungu wako. Sasa Mungu wako naye pia uko jela, atakutetea namna gani? Ule Muislamu Mungu wake uko mbinguni. Hata kama ni kisa cha kupangwa, lakini utakiona kina mfano chatupa mafundisho kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu lam yattakhidh sahibatan wala walada. Kwa hivyo sisi tuna dini ya haki, dini ambayo kwamba haina shaka. Na miongoni mwa uhaki wa Uislamu, lau ukaipima tu kiakili, basi utaiona kwamba ni dini ya haki, mbali tukizifuata aya kiakili kinamna gani? Angalia, Mtume hakusoma
Allahumma salli wa sallim alayhi.
na Qur'ani inatuambia ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik, hukusoma wewe. Idhan lartaba almubtilun, watu walikuwa wanashaka huyu Muhammad amesoma ndo akaweza kuiita Qur'an, lakini hukusoma Muhammad, umeeta kitabu, kitabu ambacho watu hawawezi kuweta mfano wake. Watu wenyewe wakati hono walikuwa wakishindana lugha ya Kiarabu. Na angalia miujiza ya Qur'ani, Nabii Musa watu walikuwa wakishindana kwa mambo ya uganga. Nabii Musa akapewa simbo akamwambia itupe, ilipotupwa ikawa ni nyoka. Wale waganga wakaona haya si mambo ya uganga haya, amanna bi rabbi Musa wa Harun, tumemwamini Musa. Wakati wa Nabii Isa kulikuwa watu matabibu mahodari, madaktari. Nabii Isa akapewa miujiza mpaka mwisho akawa huwahui waliokufa haswa, huwapoza tongo sakafu. Tongo sakafu ni wale ambao kwamba hawana hata alama ya mato. Wa rasulan ila bani Israil anni qad jitukum bi aya anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Mpaka mwisho aya. Na Mtume naye sallallahu alaihi wasallam, wale matabibu wa Nabii Isa wakaona huu si utabibu, wakamwamini Nabii Isa.
Allahumma salli wa sallim.
Na Mtume naye alikuwa Qur'ani, Qur'ani lugha ya Kiarabu, wakati ambapo Waarabu wenyewe washindana haswa, kama watu kushindana kuhifadhi Qur'ani, washindana uandishi wa lugha ya Kiarabu kwa mashairi. Na mtu akisikilia kuandika lugha kwa mashairi ni maana kwamba aiwa sana. Sote ni Waswahili, lakini kuna wengine waweza kutunga mashairi, wengine hawawezi. Sasa wale wawezao kutunga mashairi ni maana kwamba ile lugha waiwa kitotini mabuyu, ikateremka Qur'ani, wakawa hawawezi kuleta mfano wa Qur'ani kama sura iliyo. Wakaambiwa haya basi eteni Qur'ani kama sura iliyo Qur'ani, wakashindwa. Eteni sura 10 tu, wakashindwa. Eteni sura tu fatu bi suratin mithli wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lilkafirin. Sura tu hamwezi. Na ilikuwa hayo mashairi yao ni maneno mazito, maneno ya hikma. Sasa angalia ajabu, mashairi waweza, lakini Qur'ani hawezi kuleta mfano wake.
Subhanallah.
Kwa mfano wake ni maneno gani walikuwa wakinena? Wakinena waman yaghtarib yaj'al aduwan sadiqahu waman lam yukarrim nafsahu la yukarrami. Maneno hayo walikuwa wakianena wao wakati ilipoteremka Qur'ani, ilikuwa ni mashairi yenye maneno na maana na hikma. Huyu mwali alikuwa akinena, mwenye kusafiri ugenini hata adui yake atakuwa ni rafiki yake, kwa sababu kule ugenini wawataka kuzungumza. Sasa ule ambao walikuwa hamuzungumzi kwenu, kule ugenini mutataka kuzungumza naye. Waman yaqtarib yaj'al aduwan sadiqahu waman lam yukarrim nafsahu la yukarrami. Waman Yaj'al al-ma'rufa fi ghairi ahlihi yakun hamduhu dhamman alayhi wa yandami. Na mtu ukimsaidia mtu ambaye kwamba haelewi msaada, haelewi ihsani, haelewi zema, basi ni kama kwamba wewe wazipoteza zile zema zake. Siku zote ukimsaidia mtu ukamfanyia wema ambaye kwamba hayui fadhila, basi ni kwamba wewe wazipoteza zile fadhila zako. Ndio hata Waswahili wakwambia zema za punda, wengine kwamba mateke, wengine kwamba ni neno lile lingine ambalo hata hatutaki kulitena hapo. Ndio zema za punda, sababu haelewi zema. Wakawa hunena wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa lada nnasi tu'lami. Mtu sura atakaokuwa na tabia yoyote mbovu mzuri, kuna siku tabia ile itafahamika. Sura utakaokuwa una tabia yoyote, mathalan mwizi, mzinibu, ajepao mathalan, ang'oa tembo, mlevi, hata kama hufanya kwa siri, basi kuna siku tabia yake itafahamika tu. Ndio Waswahili kwambia mwizi siku zake ni ngapi? Si 40, kwamba maanake lazima ile 40 ashikwe. Kuna siku atakuwa kushikwa tu, ikiwa ni 40, ikiwa ni 80, ikiwa ni 20, lakini atashikwa. Wale wangi hao wakiwajepea huku, kuna siku mtawashika tu. Tena msikimbie, mshikeni uzuri siku mkimuona. Sasa haya ni sampuli ya maneno yalikuwa yakinenwa jahilia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno utayaona yana uzito. Mbona Qur'ani hawakuweza kuweka mfano wa Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani kama sura atuambia Mwenyezi Mungu, innahu laqawlu rasulin karim, ni maneno yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun tanzilu min rabbil alamin, ni maneno yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa ndo utaiona ukweli, utauona ukweli wa Qur'an. Ndio hata kuna mmoja alislimu alipoisoma Qur'ani akasoma tarehe ya Mtume, hakusoma Mtume. Qur'ani hii iliyoleta mambo ya maajabu ajabu. Akanena, angalia, mawili lazima tukubali, tumwaminini kwamba Mtume ni Mtume, Muhammad ni Mtume. Na kama hatutaki kumwamini Muhammad ni mtume, itabidi tumwamini Muhammad ni Mungu haswa, kwa sababu haya mambo aliyoyaeta lazima tukubali kwamba ima ni mtume au ni Mungu. Kama utauona Uislamu kiakili tu, mtu hakusoma akaeta mambo mazito mazito, bali ukirudi katika aya za Qur'ani ndio utaona ule ukweli uliomueleza mtume, ukaueleza Uislamu, ukaeleza Qur'ani, ukamweleza yeye Mwenyezi Mungu haswa. Mwenyezi Mungu atuambia katika kuieleza yeye mwenyewe, fataala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Taala Allahul malikul haqq, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ameiamkua ni al-haq. Haq Mwenyezi Mungu ameiamkua yeye, kisha amerudi Mwenyezi Mungu amemwamkua mtume naye pia, inna arsalnaka bil haqq. Kisha Mwenyezi Mungu amerudi ameiamkua dini hii ni tulionayo ni haq, arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Kisha amerudi hii Qur'ani Mwenyezi Mungu ameiamkua ni haq, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sasa utaona Qur'ani ni haq, Mwenyezi Mungu ni haq, dini ni haq, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haq. Kwa hivyo ndio Qur'ani ikatuambia dhalika alkitabu la raiba fihi, hatuna shaka nacho, kwa sababu ni kitabu cha ajabu. Na ukitaka kuelewa kwamba Uislamu ni dini haki, angalia, mpate mtu yoyote mwenye dini yoyote, ukimuuliza dini ya haki ni dini gani, atakwambia ni dini yake. Lakini ukimuuliza hoyo hoyo ya pili, atakwambia pili ni Uislamu. Kwa mfano wapate wale Hare Rama Hare Krishna wale, sisi kama wayua hamwayui, wao huzunguka na ngoma watu wawili watatu na vitambara yao. Ukiwauliza kweli dini ya haki ni dini gani, atakwambia ni yao.
Kwa sababu mtu kitu chake hakidharau, kitu chake mwenyewe huwa akikikuza, akikifanya ni kikubwa. Lakini muulize dini ya pili, atakwambia ya pili ni Uislamu. Mpate Mkristo, mwambie dini ya haki ni dini gani, atakwambia ni Ukristo, sababu dini yake hataki kuiwata. Ya pili atakwambia ya pili ni Uislamu. Mpate Myahudi, umuulize dini ya haki ni dini gani, atakwambia ni Uyahudi. Ya pili ni Uislamu. Sasa utaona wote kwanza hukubali dini yao, kwa sababu dini yao ni dini yao, lakini ya pili ni Uislamu. Hakwambii kwamba Uislamu ni ya tatu au ni ya nne au ni ya tano. Kwa hiyo utaona kwamba Uislamu ni dini ya haki kiakili, bali na matukio kadha wa kadha kama haya tuyanenayo. Kuna mmoja alisilimu, akaulizwa sababu ya kusilimu, akamwambia sababu ya kusilimu sisi, mimi kabla siyasilimu, na alikuwa ni padri yeye, mimi kabla siyasilimu ilikuwa nikiupiga zita Uislamu mimi na wendani wangu, na baada ya kusilimu nimeingia katika Uislamu, nimewaona Waislamu ndani ya Uislamu na wao waupiga zita. Waislamu wenyewe waupiga zita Uislamu, hawasikizani, hawaelewani, huyu na huyu hupigana, huyu na huyu hutukunana, hutukanana. Angalia lau kwamba Uislamu si dini ya haki, basi baada ya kufa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam ingelikuwa imekwisha hii dini, sababu baada ya kufa Mtume kulitokea tofauti kubwa za masahaba, wakapigana, wakauana, masahaba wazito wazito.
اللهم صل وسلم.
Sasa lao ilikuwa si dini ya haki, ingelikuwa imekwisha wakati hono hono, lakini kwa sababu ni dini ya haki, kupigana kwao ilikuwa ni wanadamu umewailia, basi huwezi kuiamkua ni jihadi ile. Mkisoma tarehe huwa hatupendi hata kuyataya masala haya wala kuwataya maina masahaba, na ndo wanazuoni wetu katika kutusomesha watuambie wamajara baina sahabi naskutu anhu wa ajru lijtihadi nuthbit, yalopita kwa masahaba tunyamaeni tu,
رضي الله
kisa kila mmoja tumpe thawabu zake, si haituhusu sisi sahaba huyu alipata, sahaba huyu alikosa, sahaba huyu alidhulumu, sahaba huyu alidhulumiwa, sahaba huyu alikhini, sahaba huyu alikhiniwa, hayatuhusu. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat, ni umma umepita basi. Sisi wama jara baina sahabi naskutu, tunyamae. Wanazuoni hawakutuambia tusisome, tunyamae baada ya kusoma. Yani tusome tarehe, tumuiwe Sayyidatuna Aisha msimamo wake, tumuiwe Sayyidina Ali msimamo wake, tuyue msimamo wa Talha na Zubairi na Sayyidina Abubakar na Umar.
رضي الله رضي الله.
Kisa kila mmoja tumpe heshima, kila mmoja tumpe adabu. Tusiwafanye masahaba ni kama zitambaa za mkono, ni kukosa adabu, bali ni kumkosea adabu Mtume haswa.
اللهم صل وسلم على رسول الله.
Maanake ni kama kunena kwamba basi Mtume hakupata marafiki ila hawa, au tumgilie Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minin, tumtaye kwa machafu, ni kumvunjia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم. وسلم عليه.
Ni kwamba Mtume hakupata mke wa kumuoa ila huyu mchafu, itakuwa ni kumkosea adabu Mtume.
اللهم صل وسلم.
Na ukimkosea adabu Mtume wewe ukosea Uislamu.
اللهم صل وسلم.
Mambo yamepita, halas yamepita, tuangalie ya sasa, hayatuhusu sisi. Waliteta, walipigana, tutasoma tu tarehe, lakini kuhukumu haituhusu. Kuhukumu tumwate Mwenyezi Mungu mwenyewe.
سبحان الله.
Sasa huyo alosilimu anena lao kwamba huu Uislamu ulikuwa si dini ya haki, basi ungelimalizika siku ile ile baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم.
Lakini wamekosana masahaba na Uislamu uko pale pale, Uislamu uko pale pale. Sasa akanena kwamba ukiingia katika Uislamu ndio utaona matatizo ya Waislamu. Sisi tuupiga Uislamu nde na tumeingia tumeona Waislamu wenyewe waupiga ndani na Uislamu umebakia. Na ni kweli matatizo yaliyomo katika Uislamu ndani ni makubwa. Imekuwa Matatizo katika Uislamu yako katika mimu nne hizi. Ukisilimu utaona matatizo yako katika madrasa, watu hupigania madrasa, masjid, watu hupigania misikiti, kila mmoja ataka kuwa ni yeye na apatao hataki kumpa nafasi nyingine mpaka utolewe. Mihrab, matatizo kila mmoja anataka kuhutubu yeye. Mimbar, kila mmoja anataka kuswalisha yeye. Ndio matatizo yaliyoko ya Uislamu. Lakini pale ukipata neema nenda sawa, ukienda sawa hakuna matatizo. Ukienda majongo, shairi akwambia idha kunta fi ni'matin far'iha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Ukiwa katika neema itunge ile neema, maasia yako na kiburi chako na ujeuri wako yatakuondokea yote hayo. Ayuha almustatilu fil baghi aksir qallama ta'ta az-zamanu ar-ru'usa. Huyo nao wewe ni bora, punguza ujeuri wako na kiburi chako, utakuja kusokotwa uizengee uwe uipate kwako. Asbaha yuqallibu kaffayhi, piga kosi haisi afanya nini wala ende wapi wala arudi wapi. Hakuna kitu kama kiburi na kuiona. Kwa hivyo Uislamu utaona matatizo yaliyomo ndani ya Uislamu ni makubwa sana, lakini bado Uislamu uko pale pale, kwa sababu Uislamu ni sharia, Uislamu ni katiba, Uislamu ni Qur'ani, Uislamu ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Sasa mtu akifanya makosa ni yeye mwenyewe. Kwa mfano, umemwona Muislamu amelewa, tena shekhe pengine. Sasa itakuwa Uislamu haufai kwa sababu shekhe amelewa. Shekhe shauri zake na ulevi wake, lakini Uislamu uko pale pale, sharia ni hii. Waislamu wamefanya makosa, wamefanya makosa ni Waislamu, lakini Uislamu hauamrishi makosa. Ndio Qur'ani ikatuambia wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuhillu lahum at-tayyibat, akiwapa mambo mazuri watu, wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, na kuwaziwia machafu, kuwaharamishia sofa.
اللهم صل وسلم عليه.
Ya usawa, dini ambayo Mwenyezi Mungu atuambia tulipompata mtume tumeambia yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Mtume huyo atupa kila mazuri
اللهم صل وسلم
na tuharimishiwa kila machafu.
اللهم صل وسلم.
Kila mazuri ni yetu sisi Waislamu. Hatufai kuzini, hatufai kujepa, hatufai kusengenya, hatufai kunena urongo, hatufai kudhulumiana, hatufai kukhiniana, hatufai kuwa na hasad, hatufai kuwa na bughdha. Zote hizi ni zitu zizuri tunazo sisi Waislamu. Wa yuharrimu alayhimul khaba'ith, na kila machafu hayafai. So tuona ni dini, Uislamu ni dini ambayo yeo ulimwenguni lao wafanya hisabu dini gani ambayo kwamba ina wafuasi, basi Uislamu ina wafuasi wengi zaidi kuliko dini nyingine zozote. Na ndio ukaona wasokuwa Waislamu waupiga zita Uislamu kwa sababu kuona namna ambayo kwamba watu wasilimu ulimwenguni, yula matata yetu tulionayo, yula ujongo wetu tulionao, yula zita zetu ambazo kwamba tunazo.
سبحان الله.
Angalia nchi za Kiarabu ambazo kwamba zaambiwa ni nchi za Kiislamu, zapigana zozo kwa zozo. Iraki wapigana, Libya, Falastini, Syria, Yaman, wataka kuingia fitna baina Qatari na Saudia, Irani na ala kulli hal, badali ya wao kushikana zile nguvu wakazipeka mahala pa adui, wapigana wao kwa wao, lakini na Uislamu umebaki. Na mambo ya kutekesha ni kwamba Waislamu wapigana wao kwa wao, ati wakati wa kumwapiza Israeli wataka kupigana naye kwa dua. Wao hupigana nao, hupigana wao kwa wao kwa silaha mzito mzito, silaha kali kali. Ati Mwisraeli, Allahumma ahlik alyahuda wal kafarata. Mungu hataki dua zenu, watani kupigana nyinyi kwa nyinyi, hizo silaha muwapige maadui, sio nyinyi mupigane pigane kwa silaha kisa maadui mupigane nao kwa dua. Lau kwamba Ilikuwa Waislamu wana umoja, basi hawangaliona hii dhulma ambayo yafanywa. Yo Waislamu watindwa, wauawa, wapijwa Burma huko, tasikitika ukiangalia zombo za habari, sababu Waislamu wenyewe hawakushikana, lakini kwamba ni dini ya haki, ni dini ya haki, yajulikana kwamba ni dini ya haki, na ndio ukawa wao huucha Uislamu kwa sababu kuona namna gani mazuri yaliyomo na mafundisho yake bora. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, la taqumu saatu hatta yati zamanun la ya'rifu alqatilu fima qatal wala almaqtulu fima qutil.
اللهم صل وسلم عليه.
Hakusimami kiyama mpaka kutakuya wakati ambao mwenye kuua hayui auwa kwa kitu gani, na mwenye kuuawa haelewi auawa kwa sababu gani. Ule ameambiwa pija pija tu, ua ua tu, haijulikani sababu ya kupiga nini, haijulikani sababu ya kupigwa mtu nini. Sio jihadi. Hizi ni zita za watu kutaka ardhi, za kutaka mafuta, za kutaka utukufu, za kutaka uraisi, si zita za Uislamu. Jihadi ya Uislamu si namna hiyo. Jihadi ya Uislamu ilikuwa ikiwapiga makafiri, haiwapiga soko Waislamu. Yeo vijana huuawa, majumba huvundwa, mashamba hukatwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikisimama jihadi akiwaambia masahaba, haya nyinyi mwendao kupigana, msiwapige wanawake, msiwaue vijana, msiharibu mashamba, msikate mali, msimuue mtu mzima ambaye kwamba hataki zita. Yeo ya wapi hayo?
اللهم صل وسلم عليه.
Angalia TV utasikitika. Sangine hutaki hata kufungua kuangalia zita zishukao na mabomu namna yatiririkao katika nchi za Kiarabu. Mwenyezi Mungu awape umoja inshallah, wasikizane, iwe ni nguvu za kupambana na adui. Lakini tatizo kubwa liliyoko katika Uislamu, lakini yule hayo utaona kwamba na Uislamu uko pale pale, Qur'ani ni ile ile, hadithi ni zile zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ni yale yale.
اللهم صل وسلم عليه.
Na katika kitu kiwasikitishao wao ni kwamba zile zitabu zao Bible, Taurati na Injili alioteremshiwa Musa na Isa zimebadilishwa, hutambui kichwa wala maguu. Ndio kahuambia wala tashtaru biayati llahi thamanan qalila. Waqaffayna min ba'dihi birrusuli wa ataina, tukampa Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu biruhil qudus, tukampa ruhul qudus, yani ruhu iliyokuwa takatifu. Afakullama ja'akum rasulun, basi kila mukiliwa na mtume bima la tahawa anfusukum, kwa namna nyinyi hamupendi, istakbartum, ndio mfanya kibri. Fafariqan, mitume wengine kadhabtum, mwawakanusha. Wa fariqan, na mitume wengine taktuluna, mwawaua, kama sura waliouawa mitume waliotangulia, kwa sababu ilikuwa yale mafundisho ya zitabu zao hawana haja nayo tena, ndio taabu yenyewe. Mwenyezi Mungu awape moyo Uislamu, atuungeunge na awavunde makafiri na aujalie Uislamu wapepea ulimwengu mzima inshallah taala.
آمين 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 آمين.
Yula matatizo yetu, yula mapungufu yetu, yula kila makosa yetu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka kumnusuru mja wake. Angalia wakati wa hijra, Mtume ameingia kwenye pango, maadui wamekwenda mpaka kwenye pango.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم.
Sayyidina Abubakar amwambia Mtume, lau anna ahadahum nadhara ila qadamaihi la absarana, amwambia ya Rasulullah, lau mtu aangalie kwenye maguu yake atatuona, sababu ile pango ilikuwa ukiingia kisha ushuka chini.
اللهم صل. اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم.
Mtume akamwambia, ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma, una hofu gani wewe? Watatu wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tahzan inna Allaha maana. Akaenda akahifadhiwa na nyani na ndiwa, akahifadhiwa na ankabut. Baada ya Sayyidina Abubakar na Mtume kuingia kwenye pango, Mwenyezi Mungu alimpeka ndiwa aka
صلى الله عليه
Anatega mayai yake pale, akampeka ankabuti akatanda. Walipokuwa ile makafiri kana haiwezekani hapa kwamba watu wameingia ndani na huyu ndio amezaa hapa, amelalia mayai, haiwezekani. Hayawani huyu alalie mayai na watu wapite, haiwezekani. Ankabuti atande hapa na watu wangie, sababu kama ilikuwa wameingia haya matando yangaliondoka. Mwenyezi Mungu ataka kumhifadhi Mtume na Saidina Abubakar. Ndio mwenye Burda atuambia dhannu alhamama wa dhannu alankabuta ala khairi albariyati lam tansuj wa lam tahmi wiqayatullahi aghna an mudha'afatin min ad-duru'i wa an'ali min al-hukm. Mungu akitaka kumhifadhi mja wake atamhifadhi, na Mungu akitaka kuhifadhi Uislamu atauhifadhi, lakini na sisi lazima tufanye bidii. Qur'an inatuambia in tansurullaha yansurukum, mkisimama kweli kweli na Mwenyezi Mungu atawasaidia. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, tumepewa sisi ushahidi, tukisimama na Mungu atatusaidia. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yardah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ustadh Ali Fatiha.
لقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.